Novemba 8, 2020, Afrika ilimpoteza moja kati ya vijana ambao walikuwa ni wapambanaji na walidhihirisha wazi kabisa kwamba kama utapambana kwenye maisha yako na kukeep juhudi kwenye kile ambacho unakifanya basi utafanikiwa. Ilimpoteza mfanyabiashara maarufu na akiwa na umri mdogo wa miaka 36, alifahamika kwa jina la Genius Kadungure Elias Ginimbi, maarufu kama Ginimbi. Huyu jamaa alifariki dunia kutokana na ajali ya gari ambayo aliipata usiku wa kuamkia tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 huko nchini Zimbabwe. Na of course kifo chake kimeshtua watu wengi sana kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao na jinsi ambavyo alikuwa na inspire vijana wengi ambao ni wapambanaji kwenye maisha. Kifo chake kilimake headline sana na vingi viliongeleka baada ya kifo chake. Wengi walisema kwamba mali zake zimekuwa sababu ya kuondoka kwake kutokana na mambo mazima ya masuala ya Freemason. So vitu vingi sana vimeongeleka kutokana na kifo cha Ginimbi, lakini all in all ndio hivyo, tumeshampoteza Ginimbi. Na kati ya watu ambao walikuwa wanalaumiwa sana kutokwenda kwenye msiba wa Ginimbi ni mfanyabiashara mwanamama huyo anayefahamika kwa jina la Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady na Ginimbi walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na urafiki wao ulitokana na ukaribu uliokuwepo kati ya Ginimbi pamoja na marehemu Ivan Semwanga ambaye alikuwa ni mume wa Zari the Boss Lady kabla hajakutana na Diamond Platnumz. So walikuwa na ukaribu sana, lakini pia hata ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Ginimbi, mahusiano ya kimapenzi yaliyokuwepo kati ya Ginimbi na rafiki wa Zari the Boss Lady yalisababisha pia ukaribu huo. So kutotokea kwa Zari kwenye msiba wa Ginimbi ulizua maswali mengi sana, na kila mtu akawa anaongea ya kwake kwamba Zari ameshindwa kwenda kwenye msiba wa shemeji yake. Kama unavyofahamu kwenye masuala mazima ya mitandao ya kijamii bwana, vingi vinaongelewa. Unaweza kufanya jambo moja lakini mwisho wa siku watu wakaongea akaonekana kuwa mengi sana. Lakini Zari, kama unakumbuka vizuri, Zari tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 aliwaleta watoto wake nchini Tanzania kuja kuonana baba yao baada ya miaka miwili kupita pasipokuwa na maelewano mazuri na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Hivyo tarehe 5 ya mwezi wa 11 Zari aliwaleta Tiffah pamoja na Nillan nchini Tanzania kuja kwao nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yao mzazi Diamond Platnumz, na wametrend sana hapa uwepo wao nchini Tanzania. Lakini pengine hiyo inataja kuwa moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Zari kutokwenda kwenye msiba wa Ginimbi. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Zari the Boss Lady ameenda kuhani msiba wa marehemu Ginimbi. Zari ametua nchini Zimbabwe leo hii na kupitia Snapchat account yake ameweza kutuonesha video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa nchini Zimbabwe tayari kwenda kuhani msiba huo. Ameonekana kwenda ile sehemu ambayo Ginimbi alipata ajali ambapo ilipelekea kuripuka kwa gari yake baada ya kugonga mti, na Zari amefika eneo hilo na kupiga picha. Lakini pia Zari ameweza kutembelea bangaro maarufu na kubwa lililopo nchini Zimbabwe ambalo alikuwa anamiliki mfanyabiashara huyo mkubwa marehemu Ginimbi. So habari ndio hiyo kupitia e-trending ya Rick Media tumekusogezea leo ni Zari the Boss Lady kwenda kutembelea kuhani msiba wa bilionea Ginimbi ambao ulifanyika of course kwa ujumla tukio hilo lilitokea, mazishi yalifanyika nchini Zimbabwe na sababu ya kifo chake ajali alipata nchini Zimbabwe. So Zari the Boss Lady ameenda kuhani msiba nchini Zimbabwe. Tutazidi kupa update mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea nchini Zimbabwe, na kama ambavyo unajua Rick Media ni chemba la burudani, basi cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 16, simu mpya kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo haupaswi kuikosa kwa sasa. Kama wewe ni mjanja basi unaweza kuungana na familia ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Wao wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Unaweza ukawacheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.
I'll be right back. Guys,
Welcome, welcome, welcome.
this is so illegal to look this sexy, this beautiful, this rich, this everything. No.
Guys, we're in Zim. I missed you.
Thank you for coming. I missed you too, baby.
Oh my days, you look beautiful.
Thank you.
Yes. Look at the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I missed you too. You're looking so damn sexy. It's illegal. Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. So sad. Imagine.
Come out.
Yeah. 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 And it's all quiet, guys. All quiet. The Versace mansion. I'll be right back. Guys,
Welcome, welcome.
This is so illegal to look this sexy, this beautiful, this rich, this everything. No. Guys, we're in Zim. I missed you.
Thank you for coming. I missed you too, baby.
Oh my days, you look beautiful.
Thank you.
Yes. Look at the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I missed you too. You're looking so damn sexy. It's illegal. Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. So sad. Imagine.
Come out.
Yeah. So sad. Imagine.
Come out.
Yeah. So sad.